Badilisha moyo wako.
Allow Jesus to lead your heart.
Mruhusu Yesu aongoze moyo wako.
Because the Bible is telling us
Kwa sababu Biblia inatuambia
in the Romans 12:20-21,
Warumi sura 12 kuanzia mstari wa 20 mpaka 21.
what the Bible say?
Lakini adui yako akiwa na njaa, mlishe; akiwa na kiu, mnyweshe.
Yes, what he said?
Amesema nini?
What he said?
Amesema nini?
Sema, lakini adui yako akiwa na njaa, mlishe; akiwa na kiu, mnyweshe. Maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
See what the Bible is telling us to do.
Ona Biblia inachotuambia tufanye.
To love and to help even our enemy.
Kupenda ni kuwasaidia hata maadui zetu.
But other teaching.
Lakini mafundisho mengine,
Kill your neighbor.
muue jirani yako.
Speak it bad for you. Those are lying teaching.
Hayo yote ni mafundisho potofu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
We are complaining a lot about witchcraft, yet we are a witch of our life.
Tunalalamika sana kwa habari ya wachawi, kwa sababu sisi ni wachawi wa maisha yetu wenyewe,
Because we don't help others.
kwa sababu hatuwasaidii wengine.
How God can help us?
Mungu anawezaje kutusaidia?
Save, you be saved.
Okoa nawe utaokolewa,
Forgive, you shall be forgiven.
samehe nawe utasamehewa,
Love, you receive love.
upende nawe utapokea upendo,
Help, you be helped.
saidia nawe utasaidika.
That is the true Jesus Christ.
Huyo ndio Yesu Kristo halisi.
We don't help others. We don't love others.
Hatusaidii wengine, hatupendi wengine,
We don't forgive others.
hatuwasamehe wengine.
We want joy.
Tunataka furaha.
Joy from where?
Furaha itoke wapi?
Give joy, you shall receive joy.
Toa furaha, utapokea furaha.
Amesema ukiua kwa upanga, utauawa kwa nini? Kwa upanga. If you give them joy, you will receive joy.
Ukiwapa furaha utapokea furaha.
If you give them bad, you will receive bad.
Ukiwapa mabaya utapokea mabaya.
That is the Bible.
Hiyo ni Biblia.
That is the truth.
Hiyo ndio kweli.
If you do good, expect good to your family to visit you.
Ukifanya mema, tarajia mema kwenye familia yako kukutembelea.
That's why now, going to different churches, I receive, I receive, I receive, I receive, I receive, I receive, I receive.
Ndio maana sasa kwenda makanisa mbalimbali, napokea, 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 napokea,
I receive a car.
napokea gari.
Who told you?
Nani kakwambia
Car can come like a toy.
kwamba gari inaweza kuja kama toy?
You receive a house.
Utapokea nyumba,
Umetoka kwenye maombi ya kupokea nyumba kanisani, pokea nyumba, napokea. Unafika kule nyumbani, mwenye nyumba anakufukuza. You don't understand the language.
uelewe lugha yangu,
But I'm here to tell you the truth.
lakini nipo hapa kukuambia kweli.
The little that you are seeing you have
Kidogo ambacho nasema ninacho
is not a little.
sio kidogo.
There are some people they don't have.
Kuna baadhi ya watu hata hawana hicho.
With the little we have,
Kwa kile kidogo tulicho nacho, tunaposaidiana
when we help one another, we are building our destiny.
tunajenga hatima zetu.
Usipoanza kuwa kusaidia wengine kwa kidogo ulichokuwa nacho, don't expect if you have, you will help.
Usitarajie kwamba ukiwa navyo ndio utasaidia.
Everything must have a foundation.
Kila kitu lazima kiwe na msingi.
Eti mimi basi tusina uchumi. Nikifika hatua nikiwa na milioni 100 au mia ngapi, nitasaidia sana watu. My dear, me I'm here.
Mimi nipo hapa,
Nimeanza kutoa kwa yatima 3,500. Elfu ngapi? 3,500 kituo cha yatima. When I started the ministry.
nilipokuwa nimeanza huduma
Sadaka ya elfu tatu mia ngapi? 500. I took the money nikapeleka kwenye kituo cha yatima sehemu fulani huko juu. 3,100, nilikuwa na shilingi 4,500 ilikuwa ni nauli 3,500. I buy something, I give the poor.
nikanunua kitu fulani nikawapa maskini.
Now, there's something else.
Sasa ni kitu kingine zaidi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
There is no way you can build the house
Hakuna namna ukajenga nyumba
kwa kuchukua matofali matano kaka ba. Wanachimba msingi, Wakiba wana tofali moja, sio hivyo? Kufanyia setting ya msingi wa nyumba, wana tofali hili moja. Moja tu. Ndio wanaendelea la pili, la tatu, la nne. Baadaye wakisha seti tofali nyingine inakuja. Hivyo hivyo baadaye unakuwa nini? Msingi. Sijai kumuona Mungu, sijai kumuona fundi anajenga nyumba kwa kuweka matofali 50 kwa moja. Baba panapanga anajenga. Start using what you have in love
Anza kutumia ulicho nacho kwa upendo
to help your neighbor.
kusaidia jirani yako.
Your neighbor is not those only they are close to you in your house there.
Jirani yako sio tu wale ambao wako karibu nao kule nyumbani.
There are some people in your life, in your way, the place you are going, different places.
Kuna baadhi ya watu katika maisha yako au kwenye njia yako unayopitia.
That is the holy life.
Hayo ndio maisha matakatifu.
Out of it, you're a Christian name.
Nje hapo ni Mkristo kwa jina.
People, they know a name as a Christian, but Christ is not living in you.
Watu wanakujua ni Mkristo kwa jina, lakini Kristo haishi ndani yako.
When others, they are crying,
Pale wengine anapolia,
become a strength to them.
uwe mwenye kuwatia nguvu.
When your neighbor is crying,
Pale jirani yako anapolia,
become the handkerchief to wipe away their tears.
uwe kitambaa cha kufuta machozi yao.
If the time of crying will come,
Kama muda wako wa kulia utakapokuja, Mungu mwenye uweza
God Almighty, He will wipe away your tears.
atafuta machozi yako.
Take this message, because it's a message from the Holy Spirit.
Chukua ujumbe huu, kwa sababu ni ujumbe kutoka kwa Roho Mtakatifu.
I don't have anything to teach,
Sina chochote cha kufundisha, lakini akasema nataka kuongea na watu wangu.
but he said, I want to speak to my people. I want to speak to my children.
Nataka niongee na watoto wangu.
Remember, you're not here for me.
Kumbuka, haupo hapa kwa ajili yangu, upo hapa kwa ajili ya Yesu.
You are here for Jesus. Take his message.
Chukua ujumbe huu.
Remember, this message
Kumbuka, ujumbe huu
is coming to you.
unakuja kwako, na umekuja kwako
And it came to you to change you and your generation.
kukubadilisha wewe na kizazi chako,
To bless you and your generation.
kukubariki wewe na kizazi chako,
To bless you and your generation.
kukubariki wewe na kizazi chako.
And if you are a giver,
Na kama ni mtoaji,
this message came to you
ujumbe huu umekuja kwako
to assure you that what you are doing, continue.
kukuhakikishia kwamba unachokifanya endelea zaidi.
Continue.
Endelea zaidi.
Continue.
Endelea zaidi.
This message came to you purposely.
Ujumbe huu umekuja kwako kwa kusudi.
If there was a person discouraging you, this message came to you.
Kama kulikuwa na mtu anakutia moyo, ujumbe umekuja kwako.
God said, continue to do what you are doing, because your future is going to be bright.
Mungu akasema, endelea unachofanya, kwa sababu hatima yako inaweza kuwa angavu.
The future of your children is going to be remembered by God Himself.
Hatima ya watoto wako inaweza kukumbukwa Mungu na Mungu mwenyewe.
Continue to do better.
Endelea kufanya kwa kadri uwezavyo.
Do it.
Fanya.
Do it.
Fanya.
Do it.
Fanya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
This is a holy life.
Haya ndio maisha matakatifu.
Love the Lord your God
Mpende Bwana Mungu wako
and love your neighbor.
na umpende jirani yako.
Neighbor is anyone who has a need.
Jirani ni mtu yeyote mwenye uhitaji.
Don't be selfish.
Usiwe mbinafsi
And be a bridge
na uwe daraja
for those who don't have a way.
kwa wale ambao hawana njia.
Be a bridge.
Uwe daraja.
When they want to close,
Wanapotaka kuvuka,
let them close.
acha wavuke.
A bridge cannot be forgotten.
Daraja haliwezi kusahaulika,
Because Jesus is a bridge of our salvation.
kwa sababu Yesu ni daraja la wokovu wetu.
No life out of this message I delivered to you.
Hakuna maisha nje ya ujumbe ambao nimeachilia kwako leo.
No life out of the message I delivered to you.
Hakuna maisha nje ya ujumbe ambao nimeachilia kwako leo.
No way your children can see their future
Hakuna namna watoto wako wakaziona hatima zao
if you don't walk in what I deliver today for you.
kama huwezi kutembea katika kile ambacho nimeachilia kwako.
No way.
Hakuna namna.
I'm a prophet, I'm here.
Ni nabii, niko hapa.
Live out of it, see the future of your children.
Ishi nje ya hiki na uone hatima za watoto wako.
You see them knocking there up.
Utaona wakikwama kule juu.
Something corrupt.
Kuna kitu kinakwamisha pale.
Something. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Build the future of your children
Jenga hatima za watoto wako kupitia kufanya mema
through doing good to those who need.
kwa wale wenye uhitaji.
Doing it
Kufanya hivyo
is building and shaping the life of your children.
ni kujenga na kuyatengeneza maisha yao.
One day,
Siku moja
we are going somewhere.
tulikuwa tunaelekea mahali fulani.
I think there's a video, they shot a video. We are going somewhere to do giving to the elder.
Tulikuwa tunaelekea mahali fulani kuwasaidia wazee.
Because me, I know
Kwa sababu mimi nafahamu
everything you are doing here and the offering, you don't give me.
kila unachofanya hapa na sadaka zako haunipi mimi, unampa babako wa mbinguni.
You give your heavenly Father. And your heavenly Father is the Father of all,
Na babako wa mbinguni ni baba wa wote,
even poor.
hata maskini.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
So we are going somewhere to do giving.
Kwa tulikuwa tunaelekea mahali fulani kufanya utoaji.
Tuko na wazee almost kama 300 hivi something. So on the way,
Kwa njiani
we saw one of the disabled young boy.
tuliona mtoto mmoja asiyejiweza.
There. Many people, they are passing there.
Watu walikuwa wanapita pale.
But we parked, they parked there.
Lakini tutasimama pembeni.
I went to greet him.
Nikaenda kumsalimia.
I talked to him.
Nikaongea naye.
And I removed what I have in my pocket.
Na nikatoa nilichokuwa nacho kwenye mfuko wangu.
I call his mom.
Nikamwita mamake.
After calling his mom, he said, "Is your son?"
Baada ya kumwita mamake, ni mwanako?
He said, "Yes."
Akasema ndio.
He said, "Okay, I have a gift for this."
Sema nina zawadi kwa ajili yake.
She was happy.
Akawa na furaha.
Done to me, I cannot finish.
Wakati safari ikiendelea kuelekea kwenye kituo ambacho Mungu alikusudia kufanya huduma ya utoaji, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga alisimama njiani mara baada ya kukutana na mtoto mlemavu barabarani, na haya ndiyo yaliyojiri.
Shule?
Shule sasa
Eh?
Sasa
Bado hujakupeleka? Kwa nini?
Hana hela
Ya kupeleka shule? Ah, unapenda shule wewe? Ah, kweli? Unataka nikupeleke shule? Unapenda kwenda shule? Usome eti? Na zawadi yako nataka nimpe mama yako. Sawa? Nataka nimpe mama yako zawadi. Anakuja? Ndio mama yako? Eh? Okay. Yupo mama yako yupo? Yupi? Niambie. Yupi mama? Mama ni yupi? Yuko wapi? Mama yako yuko wapi? Yuko wapi? Mama yako yuko wapi?
Huyo anakuja.
Ah, anayekuja? Ah, ni wewe hapo? Ndio mama yake na huyu? Ah. Safi, habari. Nilikuwa na zawadi ya mtoto hapa. Nimeona nimependa. Salama, asante. Kwema kabisa. Nilikuwa namsalimia tu mtoto.
Asante.
Sasa ilikuwa ni zawadi yake, kwa nataka nimpe, kwa nikaona kwamba naweza watu wakamnyang'anya hapa. Hii hapa 80,000, 80,000. Haya, hii hapa. Utampa mama eh? Ehe. Utampa mama eh? Sawa. Haya, sawa. Haya, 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 sawa. Haya, nashukuru. Haya.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Anything you do
Chochote unachokifanya
to the need cannot be forgotten.
kwa wahitaji Hakiwezi kusahaulika.
Keep doing it
Endelea kufanya
and see the future.
Na uione hatima yako.
You will see the future of your children.
Utaiona hatima ya watoto wako.
No matter how devil fight,
Haijalishi kwa kiasi gani shetani atapambana nao, Hawezi kushinda.
he will never win. Because the word of God cannot lie.
Kwa sababu neno la Mungu Haliwezi kudanganya.
Ni nani atakayewadhuru mkiwa nini katika kutenda mema? Clap a hand to Jesus.
Piga Yesu makofi.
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 And that is my prayer for you.
Na ni maombi yangu kwako
This message
ujumbe huu
to live in you.
Uishi ndani yako.
Clap a hand to Jesus.
Piga Yesu makofi.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.